27 mwaka 2023, Ijumaa hadhimu kabisa. Ni kusalimu kwa jina la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum, popote pale ilipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Tupo maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Shughuli kubwa leo ni majira saa 12 na robo za jioni, Dar es Salaam Young Africans akishuka katika dimba hili la Benjamin Mkapa kumkaribisha Singida Fountain Gate almaarufu kama Singida Big Stars. Tuko na shabiki wa Simba, yeye kawasili mapema kabisa. Pengine tupate kusikia mawili matatu kutoka kwake, kipi kimemfanya awai mapema yaliyakuwa kwamba mechi yao tunajua ipo kesho. Mambo vipi kaka?
Poa, habari wewe?
Shwari, uko fresh?
Niko fresh.
Bana Mkapa mapema kabisa, tumekushuhudia pale ukiwa unakata tiketi, ni kwamba una hamu ya kwenda kumshuhudia mtani?
Naam, naam ya kumshuhudia mtani kwa sababu mi ni mwana Singida, ni mzao wa Singida, kwa nimekuja kuisupport timu yangu ya Singida kwenye uwanja wa Mkapa.
Bana, kumbe wewe ni mwana Singida.
Mi ni mwana Singida kabisa.
Singida bana, kuna vibao viwili ambavyo vinaelekeza kwamba huu ni vyote vimeandikwa mtaa wa Mo Dewji. Kuna Azim Dewji na Mo Dewji, yani mtaa wa kina Mo. Kwa hiyo wewe bwana, kwa kuwa umetokea Singida umeamua kuchagua Simba iwe timu yako ya pili.
Timu yangu ya kwanza.
Ah?
Timu yangu ya kwanza ni Simba.
Sasa ya kwanza si Singida, nyumbani unakotoka, uzalendo kwanza, ya pili ndio Simba.
Mi uzalendo wangu ni Simba kwanza, Singida ndo timu ya pili.
Kwa nini sasa umeamua kufanya, kwa nini machaguo yako yamekuwa hivyo na sio Singida kuwa chaguo lako la kwanza?
Mi naipenda Simba tangu nikiwa bado mtoto, na kipindi hicho naipenda Simba, Singida ikuwepo, japo imekuja kuitokea, lakini hata kama hivyo Singida akicheza na Simba, mi nitakuwa kwenye Simba yangu, hata haijalishi watachezea uwanja gani, haijalishi.
Hiyo haijalishi. Hauna uzalendo wa namna hiyo.
Uzalendo hiyo sina, ila kwenye Simba yangu nitabaki kwenye Simba yangu.
Kwa hii mechi ya juzi Singida akiwa nyumbani dhidi ya Simba Sports, wewe ulikuwa upande wa Simba na unamwombea njaa Singida.
Naam, mi nilikuwa upande wa Simba popote watakapokutana, mi nitakuwa mshabiki wa Simba, japo wanacheza na Singida ya nyumbani, lakini mi nitakuwa kwenye Simba yangu.
Sasa mbona kama huwatendei haki hivi wana alizeti hawa?
Nawatendea haki kwa sababu nimekuja kwa support dhidi ya mtani wangu hapa. Mi nitakuwa upande wa Singida, kwani nitawapa kampani, nitawashabikia watu wa nyumbani.
Singida akicheza na timu nyingine zote hizi ukiachilia mbali Simba Sports, wewe utakuwa upande wa Singida.
Mi nitakuwa mshabiki wa Singida.
Kwa leo dua zako kubwa ni kuona kwamba Singida anaondoka na alama tatu katika uwanja huu wa Benjamin.
Namuombea kabisa, namuombea ashinde tena.
Unamwambia, lakini huoni kama itakuwa ni rahisi yeye kupata matokeo katika uwanja huu?
Najua itakuwa ni ngumu, lakini mpira ni mpira na mpira ni dakika 90, na kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Kwa mimi namuombea Singida apate ushindi mbele ya Yanga.
Apate?
Ushindi mbele ya Yanga.
Unahisi kupata kwake matokeo itakuwa imewapa ninyi ya haueni ya kurejea katika nafasi ya kwanza kwa maana ya kuketi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara?
Si tutakuwa kileleni vile vile, hata kama watashinda bado watakuwa wana option ya mechi nyingi. Si tuna mechi chache, wao wana mechi nyingi. Kwa hiyo watakuwa kama wametangulia kwa muda tu. Lakini si Simba kama Simba kileleni tunarejea.
Ni tofauti ya mchezo mmoja tu.
Yaani
Huu wanaocheza Yanga leo ni mchezo huu wanaocheza leo ni mchezo wa sita. Simba anayo minne mpaka hivi sasa. Ina maana kesho atapunguza mmoja, atabakisha mmoja. Ni gepu la mchezo mmoja tu, sio idadi kubwa ya mechi.
naam, lakini pia na mimi namuombea njaa adui yangu.
Unamwombea njaa?
Njaa. Kwa leo afungwe ili tuendelee kumsogea sogea.
Kwa hiyo dua zako kubwa ni kuombea afungwe.
Mimi naombea afungwe Yanga bana. Na nimekuja kuisupport timu yangu ya Singida kwa sababu mimi mwenyewe ni mwana Singida halisi.
Katika mchezo ambayo Dar es Salaam Young Africans amecheza mpaka hivi sasa ninavyozungumza mimi na wewe ni michezo mitano. Na katika hiyo michezo mitano, michezo miwili ya awali aliyocheza na KMC, JKT wote walikutana na 5G. Lakini alipokutana na Namungo mchezo ukawa ni mgumu kidogo, akaondoka na bao moja. Ni ushindi pia vivyo hivyo kwa sababu ameondoka na alama tatu. Kaenda pale Mbarali Highland Estate kakutana na kichapo. Juzi umeshuhudia na umeona namna ambavyo mchezo ulikuwa dhidi ya Azam. Kikosi cha Yanga unahisi kina ubora kiasi gani?
Ubora wa kikosi cha Yanga upo kwenye safu yake ya ushambuliaji, hasa kupitia yule mchezaji Aziz Ki, Pacome Zouzoua na wengineo, wana combination nzuri.
Ndio maana waliamua matokeo kama haya.
Na ni mchezaji gani ambaye akiwepo uwanjani wewe unakuwa unaona kwamba da kama si salama sana?
Ni Aziz Ki peke yake. Akiwa upande wa Yanga mchezaji ndo ninayemhofia Aziz Ki.
Yaani kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africans, Azizi akiwepo uwanjani wewe ndio unaingiwa na wasiwasi?
Maana jamaa yule ni hatari, mashuti yake pia ni mguu wake wa kushoto kama ni sumu fulani vile, ni hatari.
Mguu wake wa kushoto
Kama una sumu fulani vile.
Na ndio inayowaathiri wapinzani wanaokutana na Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Tarehe 5 Simba Sports dhidi ya Yanga, Kariakoo Derby, dimba hili hili la Benjamin Mkapa. Stephane Aziz naamini atakuwa ni miongoni mwa wale 11 watakaoanza katika mchezo huo. Sumu hiyo unayozungumzia ndio itakayoenda kuwaathiri ninyi?
Ukizungumzia dabi ya Simba na Yanga, hiyo kidogo waga haina utabiri maalum kabisa. Yaani kwenye dabi ya Simba na Yanga lolote waga linatokea. Wala mchezaji aliyopo kwenye fomu huwezi ukategemea akakupa matokeo siku ya Simba na Yanga. Kwa matokeo ya Simba na Yanga yanaamuliwa na wachezaji wengine tofauti kabisa. Anaweza akaamua beki, kiungo. Mara nyingi maforward ni wachache sana wanaoamua matokeo kwenye dabi ya Simba na Yanga.
Kwamba unapotaja neno dabi na inadhihirisha dhahiri shaili ugumu wa mchezo jinsi unavyokuwa.
Naam, ni ugumu wa mchezo wenyewe.
Kwa hiyo hiyo siku huamini kama Azizi atang'aa kama ambavyo amefanya toka mechi ya awali mpaka hivi sasa tunazungumzia mechi ya sita wanaokwenda kucheza ile
Yaani naamini hataweza kufanya chochote kabisa. Ila kama watakutokea wachezaji wengine wanaweza wakang'aa, ila sio Aziz Ki.
kesho. Sasa kwa kumalizia, mnashuka dimbani na kukutana na wale wale Mbogomaji ambao wao wametengeneza dabi yao ya kumwathiri Dar es Salaam Young Africans. Kwako wewe unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa aina ya kikosi ambacho umekishuhudia mpaka hivi sasa kwa upande wa Simba Sports?
Utakuwa ni mchezo mgumu, lakini naamini tutapata matokeo mazuri mbele ya EF. EF ni wazuri, sio wabaya, tunaheshimu. Tutakuja kucheza nao kwa kuheshimu, ila naamini matokeo tutayapata. Sio wa kuwabeza, na matokeo tunaweza tukayapata yoyote, ila matokeo yatakuwa matokeo, haijalishi ni goli moja, mbili moja, lakini sio kwa idadi kubwa magoli, kwa sababu EF ni wazuri.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Pamoja.